Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu unakuhitaji, niongoze nivuke.
Sema amen. Kuna maagano tunatembea nayo. Sema amen. Kuna maagano tunatembea nayo, kuna maagano tunalala nayo, kuna maagano tunakula nayo. Hebu nyosha mikono, sema kila agano, kila agano walilopandikiza, waliloniwekea, walilonivalisha mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na uzao wangu, kila agano walilotuma, kila agano walilofanya watesi wangu, kila agano walilofanya wazee wetu, agano lao linavunjika, agano lao linavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema leo navunja. Piga Yesu makofi mazuri. Geukia jirani yako mwambie kuna agano linakutesa, kuna agano linakufuatilia, ndio maana unateseka na roho za madeni na roho ya kukataliwa.
Na roho ya kukataliwa.
Leo roho ya madeni itachomoka, roho ya madeni itaondoka, roho ya kukataliwa itaondoka, roho ya kutengwa itaondoka.
Roho ya madeni itachomoka. Roho ya madeni itaondoka. Roho ya kukataliwa itaondoka. Roho ya kutengwa itaondoka.
Nyosha mikono, sema ee Bwana Yesu, kila roho ya kudharauliwa, kila roho ya kudharauliwa kuanzia sasa inachomoka, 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 inachomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu, kila roho ya kudharauliwa, kila roho ya kudharauliwa kuanzia sasa inachomoka, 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 inachomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila mlango uliokamata, kila mlango uliokamata nafsi yangu chomoka.
Kila mlango uliokamata, kila mlango uliokamata nafsi yangu, chomoka. Sema amina nyingine. Geukia jirani yako mwambie, uko tayari milango ifunguke? Uko tayari milango ifunguke? Mgeukie kabisa mwambie, uko tayari mlango ufunguke? Hebu kamata mkono wake alafu unyoshe juu. Kamata mkono wake. Nyosha tu mkono wake. Sema kuanzia leo ninapandisha uchumi wako. Kuanzia leo ninapandisha uchumi wako. Kila uchumi, kila uchumi uliofungwa, kila uchumi uliomezwa kwenye maisha yako, napandisha, napandisha, napandisha uchumi wa watoto wako, uchumi wa kazi yako, uchumi wa biashara yako, uchumi wa ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu utuwezeshe kuondoa mikosi kwenye uchumi, mikosi kwenye ndoa zetu, mikosi kwenye biashara, mikosi kwenye vizazi vyetu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Nitakuwa na somo kwa ufupi, unaweza ukakaa. Nitakuwa na somo kwa ufupi linalosema chumba cha Pasaka. Geukia jirani yako mwambie chumba cha Pasaka.
Chumba cha Pasaka,
Hajakuelewa, si umwambie mwingine chumba cha Pasaka.
chumba cha Pasaka.
Na somo hili ninakuletea kwa sababu tunaikaribia neno Pasaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pasaka maana yake ni nini?
Yes.
Pasaka maana yake ni kupita juu ya maadui zetu, ni kupita juu ya watesi wetu.
Amina. Amen.
Na tunatamani kuanzia ibada ya leo uanze kupita juu ya maadui zako, uanze kupita juu ya maadui zako.
Amina. Amen.
Kama kuna adui yoyote anayekushambulia na anatushambulia, tunataka tupite juu ya maadui zetu, tufuate zile hatua Mungu anataka. Hebu nyosha mikono yako, sema nataka nipite juu ya watesi wangu.
Amina.
Sema nipite juu ya maadui zangu. Sema kila adui, kila adui anayepita mbele ya macho yangu, mimi ninapita juu yake.
Mimi ninapita katikati yake kwa jina la Yesu. Sema amen. Weka makofi mazuri na vigelegele. Tunaposema chumba cha Pasaka, tunaposema chumba cha Pasaka, kuna vyumba vingi. Sema amen.
Amina.
Kuna vyumba vya aina nyingi. Sema amen, amen.
Amina.
Kuna kitu kinachoitwa chumba cha maombi. Sema chumba cha maombi.
Chumba cha maombi.
Hebu sema tena chumba cha maombi.
Chumba cha maombi.
Haleluya.
Amina.
Chumba cha maombi ni kile ambacho mtu amekitenga maalumu kwa ajili ya kumtukuza Mungu wake au kuomba Mungu wake. Sema amen, amen.
Amina.
Hata waganga pia wana vyumba vyao. Tunaposema kile chumba ni cha mganga wa kienyeji, maana yake ni sehemu ambayo mizimu inaishi mle.
Hey.
Sema amen.
Amina.
Miungu yake inaishi mle. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu amina yake kama inataka kumezwa hivi. Tunaposema chumba cha mganga wa kienyeji, maana yake ni kile chumba ambacho anaenda kuitambikia mizimu anayoitumikia.
Ndio. Amina.
Lakini pia tunaposema chumba cha maombi, ni kile chumba ambacho mtu maalumu amepanga, amejitenga, amekitenga kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kumwomba Mungu, kupeleka mahitaji yake pale.
Hey. Amina.
Hicho ndicho kinachoitwa chumba cha maombi. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema tena amina ya kueleweka.
Amina.
Lakini pia kuna kitu kingine kinachoitwa chumba cha maajabu. Mgeukie jirani yako mwambie chumba cha maajabu.
Chumba cha maajabu.
Hebu sema tena chumba cha maajabu.
Chumba cha maajabu.
Chumba cha maajabu ni chumba cha aina gani?
Hey.
Chumba cha maajabu ni kile chumba ambacho yawezekana kuna roho za misukule zinaishi mle.
Ndio.
Kwa kuna mtu anaweza akawa amekitenga kile chumba, anatoa kafara za watu, zile kafara zote zinatupwa kwenye kile chumba, ili wale wanaoingia kwenye kile chumba wawe wanamletea pesa.
Hey. Amen. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Wao wanampa utajiri. Sema ameni.
Amen.
Hicho kinaitwa chumba cha maajabu, yaani chumba ambacho kinazalisha pesa kupitia roho za misukule.
Amen. Amina.
Hicho chumba hatukitaki tukizungumzie leo, tunataka tukizungumzie chumba cha Pasaka kilichobeba ukombozi wa mwanadamu, chumba cha Pasaka kilichobeba ukombozi wa wana wa Israeli, kile kilichobeba ukombozi wa wana wa Israeli.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio.
Nataka na wewe uingie kwenye hicho chumba ili biashara yako ikombolewe, ili uingie kwenye hicho chumba ili watoto wako wakombolewe, ili uchumi wako ukombolewe.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Kama uko tayari uchumi wako ukombolewe, weka makofi mazito, simama juu na vigelegele vya kutosha.
Amen. Amina.
Maana kuna watu natamani waingie kwenye chumba cha Pasaka, waingie kwenye chumba cha Pasaka ili ndoa zao zikombolewe, waingie kwenye chumba cha Pasaka ili vizazi vyao vitoke kwenye mateso, vizazi vyao vitoke kwenye shida, vizazi vyao vitoke kwenye laana.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amen.
Weka makofi na vigelegele.
Amina.
Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Wachawi wana desturi, wakikamata nyota yako wanaificha kwenye vyumba vyao, wanaficha kwenye chumba chao.
Hey. Amen.
Na mimi leo niko hapa ninakuletea somo linaloitwa chumba cha Pasaka.
Amina. Ndio. Amen.
Yaani chumba cha Pasaka kinamkomboa yule ambaye amefichwa kwenye chumba cha wachawi, kinamkomboa yule aliyefichwa kwenye chumba cha waganga.
Ndio. Amen. Amina.
Inawezekana kuna watu wamekuficha kwenye vyumba vyao, leo leo Bwana anakutoa kwenye hicho chumba chao, anakuingiza kwenye chumba cha Pasaka, anakuingiza kwenye nguvu ya Pasaka.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Nyosha mikono yako, sema ninatoka, sema ninatoka kwenye chumba cha mateso, sema ninatoka kwenye chumba cha umaskini, sema ninatoka kwenye chumba cha ufukara, ninaingia kwenye chumba cha Pasaka ambacho ni ukombozi.
Ninatoka. Ninatoka kwenye chumba cha mateso. Ninatoka kwenye chumba cha maskini. Ninatoka kwenye chumba cha ufukara. Ninaingia kwenye chumba cha Pasaka ambacho ni ukombozi.
Weka makofi na vigelegele.
Amina. Yes.
Kuna mtu anaweza akawa asinielewe, sema amen, amen.
Amina.
Na huo ndio ukweli. Inawezekana kuna mtu asinielewe, lakini nataka nikwambie mateso ya mwanadamu yanaanzia rohoni.
Amen. Ndio. Ndio. Kabisa.
Kama yanaanzia rohoni, basi kuna mtu amekamata roho yako ameifungia mahali, kuna mtu amekamata roho yako ameiweka mahali.
Hey. Yupo. Amen.
Sasa Chumba cha Pasaka tunataka yule aliyekamata roho yako kuiweka mahali aweze kutoa sasa hivi roho yako mahali ilipo, aweze kuchomoa mahali ulipo sasa roho yako, roho yako iweze kuchomoka mahali ilipo.
Ndio. Hey. Amina. Amen. Amina.
Hebu sema ninachomoa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Inua mikono yako tusema roho yangu itoke, sema roho yangu itoke kwenye chumba cha umaskini, sema roho yangu itoke kwenye chumba cha ufukara, sema roho yangu itoke kwenye chumba cha magonjwa, kwenye chumba cha magonjwa, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho yangu itoke. Roho yangu itoke. Kwenye chumba cha maskini. Roho yangu itoke. Kwenye chumba cha ufukara. Itoke. Kwenye chumba cha magonjwa. Kwenye chumba cha magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema leo natoka.
Yes.
Kuna watu tunaishi kwenye umaskini kwa sababu kuna mtu mmoja tu ambaye aliingiza familia yako kwenye chumba cha umaskini.
Ndio. Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kwa tutajikuta tutakuwa tunaogelea wote kwenye hali ya umaskini.
Kabisa.
Tutajikuta tutakuwa tunaogelea wote kwenye hali ya magonjwa.
Ndio.
Tutajikuta tutakuwa tunaogelea wote kwenye hali ya madeni.
Kabisa.
Hakuna mwenye afadhali. Mungu akutoe kwenye chumba cha madeni kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu akutoe kwenye chumba cha mateso kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema kila jaribu lolote unalolipitia, Mungu akutoe kwenye hilo jaribu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu akutoe kwa damu yake ya mwana kondoo.
Amen.
Simama juu, sema ninatoka. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na leo tunaingia kwenye chumba cha Pasaka.
Amina.
Chumba cha Pasaka.
Amen.
Chumba cha Pasaka kimebeba ukombozi.
Ndio. Kabisa.
Chumba cha Pasaka kimebeba uponyaji.
Sawa. Amen.
Chumba cha Pasaka kimebeba baraka.
Ndio. Amina.
Natamani kuanzia ibada ya leo uanze kutembea na baraka.
Ndio. Amen.
Uanze kutembea na nguvu ya uzima.
Amina.
Uanze kutembea na mamlaka ya uzima.
Amina.
Uanze kutembea na sauti ya uponyaji.
Amen.
Na leo nimekuletea mafuta matakatifu ya kukutoa kwenye chumba cha mateso, kukuingiza kwenye chumba cha Pasaka kitakachoondoa laana kwenye maisha yako.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Kitakachoondoa laana kwenye watoto wako.
Amina.
Kitakachoondoa laana kwenye uzao wako.
Amen.
Kitakachoondoa laana kwenye familia yako.
Amina.
Kama kuna mtu anaamini apige makofi mazuri.
Ay, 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 ay.
Hakuna anayefurahia mateso.
Hakuna.
Hakuna anayefurahia magonjwa.
Hakuna.
Hakuna anayefurahia roho ya umaskini.
Hakuna.
Hakuna anayefurahia roho ya ufukara.
Ndio.
Hakuna anayefurahia roho za kukataliwa.
Amina.
Lakini kuna adui mmoja tu.
Yupo.
Kuna mtu mmoja tu.
Ndio.
Kuna kiumbe kimoja tu.
Ndio.
Kinaweza kikawa kimekuingiza kwenye chumba cha mateso ulionayo, kikakuingiza kwenye chumba cha magonjwa ulionayo.
Amen. Amina.
Ndio maana hauoni msaada wowote.
Kabisa.
Hauoni watu wa kukusaidia.
Kabisa.
Hauoni watu wa kukushika mkono.
Ndio Bwana.
Bwana atume watu wa kukusaidia mahali walipokuweka.
Amina.
Bwana atume watu wa kukutoa mahali ulipofichwa.
Amen.
Hebu sema ninatolewa.
Yes.
Weka makofi mazuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu nyosha mikono yako, sema chumba cha mateso ninakikimbia leo.
Chumba cha mateso ninakikimbia leo.
Ninakikimbia leo. Sema chumba cha mateso ninakiaga leo.
Ninakikimbia leo. Chumba cha mateso ninakiaga leo.
Ninakiaga leo.
Ninakiaga leo.
Hakitanifuatilia.
Hakitanifuatilia.
Hakutatokea adui wa kuniweka kwenye chumba cha mateso cha magonjwa Sema amina na makofi yaongezeke.
Hakutatokea adui wa kuniweka kwenye chumba cha mateso na magonjwa. Amina.
Wapo waliotabiriwa. Wapo waliotabiriwa na roho za kiganga.
Kabisa. Amen.
Wakasema ataumwa. Wakasema hataolewa.
Kabisa.
Wakasema watoto wake hawataolewa.
Ndio.
Wakasema huyu hataajiriwa.
Amen.
Mimi nazifuta kauli zao zote kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nayafuta maneno yao kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi ni maneno mangapi wametamka.
Ndio.
Ninachokijua maneno yao yote yanafutika.
Futika.
Hebu sema yanafutika.
Yanafutika.
Hebu sema yanafutika.
Yanafutika.
Hebu sema yanafutwa.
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 Yanafutwa. Yes.
Hallelujah.
Amina.
Mwambie jirani yako.
Umefichwa kwenye chumba gani?
Umepitwa kwenye chumba gani?
Ni mangapi unakutana naye? Je, anakufurahisha? Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kuna vyumba vingi.
Ndio.
Tunaposema vyumba, namaanisha kuna vyumba vingi.
Ndio. Kabisa.
Wewe ni mgonjwa, unaenda kutibiwa hospitali.
Yes.
Sema amen, amen.
Amina.
Hospitali kama hospitali, utaingia kwenye eneo la hospitali, halitakusaidia.
Kabisa.
Japokuwa umeingia kwenye eneo la hospitali, haitakusaidia.
Amina.
Ili usaidike, ni lazima kuna kitu kinaitwa chumba cha daktari.
Ndio. Amina.
Sema amen, amen.
Amen.
Ukiingia kwenye chumba cha daktari, yeye ndiye atakayeona tatizo lako, yeye ndiye atakayeona shida yako, yeye ndiye atakayeona kile unachoumwa.
Kabisa. Amen.
Ni kweli umefika hapa kanisani, umefika eneo la kanisani, lakini bado hujaingia kwenye chumba cha uponyaji, hujaingia kwenye chumba cha muujiza wako.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Sasa kwa sababu umekanyaga leo, ni somo ninalokupa, ingia kwenye chumba cha uponyaji.
Ndio. Ndio. Amen.
Umefika eneo la hospitali ambapo ni Chanika Rubakaya, Mchungaji Samuel Malema.
Amina. Amina. Hapa.
Kinachofuata, ingia kwenye chumba cha uponyaji ili uweze kupona.
Ndio. Amina.
Ingia kwenye chumba cha upasuaji ili uweze kupasuliwa.
Amen. Ndio. Amina.
Chumba chenyewe kuanzia leo utakachokipata uponyaji wake ni mafuta matakatifu wewe, mafuta ya uponyaji wewe, nguvu ya uponyaji wewe.
Leo. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina.
Weka makofi niyasikie na
Ya.
ndio maana unaona kuna watu wanasema kama ni makanisani nimeenda, kama ni kusali nimesali, kama ni msikitini nimeenda, lakini sijaona uponyaji wowote, lakini sijaona nguvu ya uponyaji.
Ndio. Amen. Ndio. Kabisa. Sijaona.
Kweli ulikuwa unaenda, ni kweli ulikuwa unaingia, ulikuwa unaenda kama watu wengine walipokuwa wanazungukia hospitali fulani, lakini hawajaonana na daktari kwenye chumba.
Amen. Ndio. Kabisa.
Leo ninakusogeza, ingia kwenye chumba cha kuhani Samuel Malema Chanika Rubakaya, utapata mafuta matakatifu, utapata nguvu ya mafuta matakatifu.
Amina. Amina.
Nakwambia utapona tatizo lako, nakwambia utapona shida yako.
Amina.
Na kuanzia sasa naona kuna watu watatu wanaanza kukombolewa, wanaanza kutoka kwenye mateso, wanaanza kutoka kwenye shida, wanaanza kutoka kwenye umaskini, wanaanza kutoka kwenye ufukara.
Amina. Ndio. Amina. Sasa hivi. Sasa hivi. Amina.
Naliona pepo ambalo limewakamata, limewaficha kwenye chumba cha umaskini, limewaficha kwenye chumba cha ufukara.
Ndio. Amina. Ndio Bwana.
Naona wanaanza kutoka, wanaanza kutoka, wanaanza kutoka, wanaanza kutoka.
Ninachomoka. Ninatoka. Ninatoka. Ninatoka.
Naona hilo pepo limekamata chumba, linakutoa kwenye chumba, linaanza kukutoa.
Ndio. Ndio Bwana. Yesu. Amina.
Hebu sema nachomoka.
Yes.
Unatoka. Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema kila adui yoyote, kila pepo lolote, kila jini lolote lililokamata, lililoshikilia, lililozuia nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya kufunguliwa, kuanzia sasa, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila adui yeyote, kila pepo lolote, kila jini lolote lililokamata, lililoshikilia, lililozuia nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya kufunguliwa, kuanzia sasa, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Weka makofi na vigelegele.
Amina. Yes.
Mwambie jirani yako, umeteswa chumba gani?
Umeteswa chumba gani?
Umefungwa kwenye chumba gani?
Umefungwa kwenye chumba gani?
Kuna mtu mwingine amefungwa kwenye chumba cha madeni.
Ndio.
Kuna mtu mwingine amefungwa kwenye chumba cha kukataliwa.
Amina.
Kuna mtu mwingine amefungwa kwenye chumba cha mafarakano.
Amen.
Yaani yeye ndoa wiki haipiti wamegombana, mwezi haupiti wamegombana.
Kabisa. Amina.
Nafuta roho ya mafarakano kwenye familia yako.
Amen.
Nafuta roho ya mafarakano kwenye uzao wako.
Amina.
Nafuta roho ya ugomvi wewe.
Futika.
Weka makofi na vigelegele vya kutosha.
Amina.
Kuna mtu mwingine wamemweka kwenye chumba cha kulia pasipo kupata msaada wowote.
Amina. Amen. Yes.
Sema amina. Hauna msaada.
Kabisa.
Watu wanakuona una shida, watu wanakuona na matatizo, lakini hakuna anayejitokeza hata mmoja hata kukushauri twende kwenye nyumba Ibada hayupo.
Ndio. Hakuna. Hayupo.
Ni kweli hana fedha ya kukusaidia, lakini je, hana wazo?
Amina. Yes.
Hana ile maneno ya kukutia moyo?
Yes. Yes.
Sema amina nyingine tena.
Amina.
Sema amina nyingine tena.
Amen.
Ninapozungumza hapa, ninapotamka hapa, Mungu aanze kuandaa watu wa kukutia moyo kwenye magumu unayopitia.
Ndio. Amina.
Mungu aanze kuandaa watu wa kukutia moyo kwenye shida unayopitia.
Amen.
Ni kweli una shida, ni kweli una mateso, ni kweli una matatizo, lakini nani atakayeyaona matatizo yako?
Ndio. Ndio.
Ni nani atakayeyaona magumu ulionayo?
Nani? Nani?
Ninapozungumza hapa, Mungu alipe jicho la kuona shida ulionayo kuanzia sasa.
Ndio.
Mungu alipe jicho la kuona tatizo ulilonalo kuanzia sasa.
Amina. Amina.
Kama ni wewe ungeruka juu ungesema napokea.
Napokea.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Chumba cha Pasaka.
Chumba Pasaka.
Chumba cha Pasaka.
Amen.
Naomba kama kuna msomaji anitafutie kitabu. Sema amina kubwa.
Amina.
Uko tayari kusoma andiko? Naomba msomaji popote alipo nitafutie andiko linalosema kitabu cha Luka 22 mstari wake wa 12. Naomba msomaji tusome Luka 22 mstari wake wa 12.
Yes, kitabu cha Luka 20 mstari wake wa 12.
22
Yes.
mstari wake wa 12 tusome.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani,
Anasema naye atawaonyesha chumba kikubwa ghorofani
kimekwisha andikwa,
ambacho kimekwisha andikwa.
andaeni humo,
Anasema nini?
andaeni humo.
Andaeni humo. Tuendelee.
Mstari wa 13. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia,
Wakaenda wakaonyeshwa kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka.
wakaiandaa Pasaka. Hata sasa ilipofika,
Na hata sasa ilipofika ile Pasaka, akaketi pamoja nao chakula,
aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye.
yeye na wale mitume pamoja naye.
Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi
Akawaambia, ninatamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Kwa maana ninawaambia ya kwamba sitaila tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Ishia hapo hapo. Sema amina kubwa.
Amina.
Nataka mwenye sauti aseme amina ya kueleweka.
Amina.
Maandiko matakatifu yanatuambia, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema nendeni mkaandae chumba kikubwa.
Amen.
Sema chumba kikubwa.
Chumba kikubwa.
Anasema na kile chumba mtakachokiandaa kitakuwa kipo ghorofani, na kule kule ghorofani nendeni mkaandae sherehe.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Nendeni mkaandae sherehe kubwa ambayo tutaila wote Pasaka kwa pamoja.
Amen. Ndio.
Hebu sema amina nzuri.
Amina.
Kuna mtu amina yake inatokea tumboni, si useme amina.
Amen.
Akasema kaandaeni Pasaka kule ghorofani na muandae chumba kikubwa, maana hii Pasaka ni Pasaka maalumu kwa ajili yenu, ambapo nitawatoa kwenye shida, nitawatoa kwenye mateso.
Amina. Amen. Ndio. Kabisa. Amen. Amina.
Baada ya kuteswa mimi, baada ya kuteswa ninyi, mimi ndiye nitakayeteswa.
Hey. Ndio. Amen.
Kwa nini ninateswa mimi?
Ndio.
Ninateswa mimi ili ninyi mkombolewe.
Amen.
Ninateswa mimi ili ninyi mfunguliwe. Kwa hiyo ninawatuma muondoke sasa hivi.
Amina. Ndio.
Nyinyi gharama mtakayoitumia kwenye hii Pasaka ni kwenda kuiandaa.
Ndio.
Hebu sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Hebu sema amina niisikie wewe.
Amina. Amen.
Yeye Yesu Kristo alitoa ni maagizo, akasema nendeni mkaandae chumba kizuri, tena kiwe kikubwa, na muandae Pasaka tuweze kuila wote huko.
Ndio. Amen. Amina. Kabisa.
Hakuwapa pesa, hakuwapa mchele, hakuwapa maharage.
Hapana. Hapana. Amen.
Alisema nendeni mkafanye maandalizi.
Ndio.
Usione ninakusumbua, nasema andaa mchele, andaa maharage, andaa kitu
Ndio. Eh. Ndio.
Wake pamoja na watu wake, alijua watakapoandaa Pasaka ukombozi utakuwa juu yao, ukombozi utakuwa ndani yao.
Aya. Amen. Amina. Amen.
Ni baada ya kuandaa Pasaka, wewe kama wewe, Yesu anaenda kubariki.
Ndio. Amina.
Yesu akuandalie chumba cha kuachilia baraka zako.
Pokea.
Yesu akuandalie chumba cha kuachilia uponyaji wako.
Pokea.
Yesu akuandalie chumba cha kuachilia baraka zako.
Pokea.
Hebu piga makofi, sema napokea.
Pokea.
Makofi yako naona kama yamekamatwa kamatwa hivi. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kila kinachotamkwa kwenye hii madhabahu kina maana yake, kina kusudi lake.
Kabisa. Amen.
Na kuna watu wanawaambia, nasema huwa unanisikiliza sana, na usipopewa neema ya kutafakari kwa nini kuhani amesema, huwezi ukafunguliwa.
Hey. Ndio. Ndio. Kabisa.
Lengo la kukwambia kila mtu ni kamati, kila mtu ni kamati.
Hey. Ndio.
Ninyi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, ninyi ni majemedali wa Yesu Kristo.
Kabisa kabisa. Amen.
Sema amina niisikie. Na kama ni wanafunzi wa Yesu Kristo, mumetumwa kwenye Pasaka hii.
Amina. Ndio. Amina.
Anasema chagueni mahali mtakapoenda kuila Pasaka, chagueni mahali mtakapoenda kusherehekea Pasaka.
Amen. Amina.
Nendeni mkaandae kila kitu.
Ndio.
Yesu alipowaambia waandaeni chumba kikubwa, alimaanisha kwamba kuna watu ambao watakuja kula hiyo Pasaka ambayo mumeandaa nyie.
Hey. Wapo. Amina. Hey.
Na tunatimiza hilo andiko, tunalitimiza hilo andiko.
Amina. Ndio.
Ndio maana tunaenda uwanjani kwenye chumba kikubwa.
Amina.
Ndio maana tunaenda uwanjani kwenda kutangaza injili ya Bwana.
Amina.
Tunaenda uwanjani kutangaza nguvu ya Bwana.
Tunaenda.
Baada ya Pasaka ya tarehe 5, tunaenda kukaa kwenye chumba cha meza ya Bwana.
Hey. Amina.
Tunaenda kukaa kwenye chumba cha kushiriki chakula cha pamoja.
Ndio Bwana.
Na wewe jiunganishe na sadaka ya kuandaa chumba cha Bwana.
Najiungamanisha.
Jiandae kwenye sadaka ya kuandaa chakula cha Bwana, ili tukishiriki tushiriki pamoja.
Najiungamanisha. Amina.
Weka makofi mazuri niyasikie.
Amen. Hey.
Wewe utaona ni jambo la kawaida, lakini haya yalikuwa ni maagizo ya Yesu mwenyewe.
Mm.
Ulikuwa ni ujumbe wa Yesu mwenyewe.
Amina.
Aliwatuma, hakuwapa hata senti moja, hakuwapa hata fedha, na hakuwauliza wale watu aliowatuma, hakuwaambia kwamba wewe una bei gani, hakuwaambia wewe una shilingi ngapi.
Amen. Hapana. Hapana. Hey. Hapana. Hapana.
Yeye alisema nendeni mkaandae chumba kikubwa
Hey. Amen.
ili tuweze kuila Pasaka.
Amina.
Sasa wale watu walipotoka pale walifuata yale maagizo, wakaenda tena.
Ndio. Yes.
Alisema, hakuambia chumba cha kawaida cha chini, alisema kaandaeni chumba kikubwa cha ghorofani.
Amen. Amina. Yes.
Sema amina nyingine nzuri.
Amina.
Kuna mtu kule nyuma asishangae tu awe anaitika na amina. Sema amina nyingine.
Amen.
Aliwaambia nendeni mkatafute chumba kikubwa tena kizuri cha ghorofani, na baada ya kukitafuta andaeni huko, tutaila Pasaka.
Kabisa. Amen. Amina. Ndio. Yes. Amina.
Maana tutakapoila hiyo Pasaka hatutakula Pasaka nyingine tena.
Ndio. Eh. Amina.
Hiyo Pasaka tunayoila ni Pasaka ya mwana kondoo, anaenda kujitoa sadaka ili wewe uwe huru, ili wewe ufunguliwe, ili wewe uwe na baraka.
Eh. Amen. Kabisa. Amen. Amina. Amen.
Pokea baraka kuanzia sasa hivi.
Asante Bwana Yesu.
Pokea baraka kuanzia sasa hivi.
Napokea.
Pokea kibali kuanzia sasa hivi.
Napokea.
Pokea neema kuanzia sasa hivi.
Napokea.
Pokea matunda kuanzia sasa hivi.
Napokea.
Sema amina yenye makofi mazito mazito mazito.
Amina. Hey.
Ndio maana nakwambia wewe ambaye uko hapa. Ndio maana nakwambia wewe ambaye uko hapa.
Amina.
Katika mambo yote, hii Pasaka hii, ninaposema changia hiki, changia hiki, changia hiki, ninakusukuma wewe na wewe ushiriki kwenye Pasaka ya ukombozi, ili pale ambapo umefichwa uweze kutolewa.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Amen. Amen.
Kama umewekwa kwenye chumba cha mateso, ujiungamanishe na wale wanafunzi walioambiwa waende wakaandae chumba kikubwa.
Ndio. Ndio.
Sikukomoi, ila kuna mtu ambaye yuko hapa, yeye atasema sina pesa, sina pesa.
Amina. Kabisa. Eh.
Yesu aliwaambia nendeni Kaandaeni chumba.
Amina. Amen.
Hakuwapa pesa.
Hapana.
Alijua neno langu ni baraka tosha.
Ndio. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Geukie jirani yako mwambie uko kwenye chumba gani?
Yes.
Wangapi wameahidi Pasaka kuhusiana na mchango wa hapa? Nyosha mkono.
Yes.
Wale walioahidi, nataka wale walioahidi. Nyosha mkono. Umeahidi chochote, nyosha mkono juu kabisa. Si unaona ni wachache. Sema ameni kubwa.
Amen.
Wangapi hawajaahidi? Nyosha tu mkono na kutuma uende kwenye chumba cha Pasaka, kaandae chumba cha Pasaka. Ulia hujaahidi chochote, nyosha mkono. Si unaona tuko wengi? Hili somo la kwako. Sikufichi la kwako. Chumba cha nini?
Pasaka.
Chumba cha nini?
Pasaka.
Hebu simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu kidogo. Hebu twende namna hii. Sema naingia.
Naingia.
Hebu kanyaga namna hii. Sema naingia kwenye chumba cha Pasaka.
Naingia kwenye chumba cha Pasaka.
Sema naingia kwenye chumba cha Pasaka.
Naingia kwenye chumba cha Pasaka.
Hebu kanyaga tu haraka haraka, twende haraka haraka. Kanyaga, sema naingia kwenye chumba cha Pasaka.
Naingia kwenye chumba cha Pasaka.
Ninatoka kwenye chumba cha magonjwa.
Natoka kwenye chumba cha magonjwa.
Ninatoka kwenye chumba cha umaskini.
Natoka kwenye chumba cha umaskini.
Luka tu, kuna mtu ananyata sasa. Unaona watu walivyokuwa wanarogwa vibaya. Si uruke tu nikuone. Alafu kuna mwingine anaruka imradi, anaruka kabisa anachekeana na mwenzake. Wewe ruka wewe rohoni. Unafikiri nguvu ya Bwana inatekwa hivyo? Kila kitu kinachotokea madhabahuni ni ufunuo. Mimi nakwambia, kila kinachotokea ni ufunuo. Watakaopata ufunuo ni wale waliofunuliwa. Wewe hujafunuliwa utafanyaje? Oh, ungekuwa tu unaomba, usiruke tu mradi. Jiongeze pia. Natoka kwenye chumba cha mateso, natoka kwenye chumba cha laana, natoka kwenye chumba cha magonjwa, natoka kwenye chumba cha umaskini. Kuna mahali umewekwa. Wewe unafikiri akili zako hizo? Hizo sio akili zako. Zingekuwa ni akili zako ungewaza nini unafanya. Ruka tu. Ruka tu. Kuna mtu anaomba taratibu, wakati anajijua kabisa alipofichwa. Amefichwa kwenye madeni, amefichwa kwenye vikoba. Sema amina tena. Weka makofi mazuri.
Amen.
Weka makofi mazuri.
Amina.